Na katika kaunti ya Kilifi, wakereketwa wa uhamasisho kuhusu afya ya kiakili wamezindua kituo cha kutoa ushauri nasaha kwa wanaume wanaokabiliwa na msumbuko wa mawazo na matatizo mengine ya kiakili. Akizungumza alipohutubia wadau huko Malindi, Warda Zige ambaye ni mshirikishi wa shirika la Haki Yetu alisema kituo hicho kitawahusisha watoaji ushauri nasaha kutoka mashirika mbalimbali. Kwa mujibu wa Hilda Lamek kutoka shirika la masuala ya kijinsia, ukosefu wa usaidizi wa kisaikolojia katika kushughulikia masuala ya afya ya kiakili umeathiri wanaume katika juhudi za kupata suluhisho mbadala.
But not counseling, where it's a safe space, ni mahali huru, watu wanakuja wanaelezea zile frustration zao zote za kikazi zenye wanazipitia, alafu kwa kupitia mwongozo wa counselor anaitoa nasaha, wanaelezewa ni jinsi gani ya kumiliki hizo changamoto zao za kikazi ili wasiweze kuzipeleka nyumbani.
Kile kitu ambayo ningetoa haswa haswa mwanzo kwa wanaume, sisi wanawake kushare ni rahisi. Unapata uko na ni viji stress ama stress, unashare na mwenzako, lakini mwanaume kushare na mwenzake inakuwa ni ngumu sana, anaona kama ambaye amejiteremsha hadhi.